Mdogo wake kweli akaniambia kakaangu alikuwa ashaikuwa na mahusiano, lakini yule mwanamke alimsaliti, akawa ameachana, akawa ameapa kabisa hata kuja kuwa na mwanamke wa aina yoyote.
Kwa hiyo ukaoga kabisa.
Fanya shughuli kuanzia asubuhi mpaka saa 10 usioge.
Ah, basi nisamehe.
Hapana. Nikaa nafikiria yani mwanaume na mwanamke wakiwa ndani inakuwa vipi yani. Mimi ni mtu mzima nikaa nishai kwa sababu nilikuwa na miaka 18.
Lakini moyo unakudunda hapo.
Yaani hapo naogopa.
Yaani leo
He, natetemeka.
Mungu wangu.
He, yani hautoumia, hautofanyaje. Yani akaa ananibembeleza basi.
He he he.
Tukasahau.
Shashasha.
Nilikuwa nimeenda nimevaa kwanza nguo nyeupe, ikabidi mdogo wake anipe nguo maana nguo ilichafuka.
Hey, kwa mdogo wake akajua tayari.
Hey, ikabidi anipe nguo, niliumia.
Mama hakuhisi kitu.
Alihisi labda nyie si wasichana labda atakuwa ni.